Unaona dini yenu ishasema kitu alafu mashekhe wanakuja wanapinga. Sasa dini imesema kwamba la ikraha fi din, la ikraha fi din, kwamba hakuna kulazimishana katika dini, si ndio? Ukiangalia kwa kwanza tu hivi kwa haraka haraka utasema kwamba ni kweli, basi mimi kwa sababu hakuna kulazimishana katika dini, mimi naweza kuwa na swali lakini sifungi, nafunga lakini sivai hijabu, na swali lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani, hizo siku zingine sitaki kuswali, kufunga, kufanya kitu yoyote. Picha ndio hiyo ya swali. Lakini wewe kama Muislamu, kabla hata ujipatie majibu, unaona kwamba ina make sense Mwenyezi Mungu atume Qurani yote alafu akuja kwambia hakuna kulazimishana? Inakaje? Ina make sense kwamba Mungu achoke hiyo yote, atume mtume, iandikwe, alafu aseme hii kitabu tutahifadhi isije ikaharibika, isije kanini, alafu anakuambia ati kwamba la ikraha fi din. Jawabu yake hiyo hiyo aya yenyewe tayari inakujibu, kwa sababu wengi wetu ama wenye wanakuja kuleta, tulisema katika kipindi moja kwamba kuna aya zinaitwa aya mutashabihat, na kuna watu wanapenda kufanya nini? Kutafuta shubha kupitia hizo aya, ambaye mtu ambaye hajasoma ama mtu ambaye anataka kuleta fitna atakusomea hii alafu akwambia basi hatulazimishwi kufanya kitu yote, ama akwambie ndio Qurani imesema. Kuna wenye wanasema hijabu haiko, sio wajib katika Qurani. Ukimtolea aya hiyo kwamba ndio hii aya fulani, Suratu Nur aya fulani, Mwenyezi Mungu amesema kwamba vaeni hijabu na mvae kwa namna gani, na maelezo yake kila kitu iko ndani ya Qurani. Anakuja kwambia ndio sawa, hiyo aya iko, lakini Mwenyezi Mungu amesema la ikraha fi din, hakuna kulazimishana. Sasa jawabu yake ni rahisi. Hii aya hata kawaida tukitaka kujibu tunafanya nini? Tunatafuta aya nyingine ndio iweze kujibu. Hii aya yenyewe inajibu kila kitu. Inajibu vipi? La ikraha fi din. Hajasema la ikraha fi sharia ama la ikraha fil fiqhi ama la ikraha fil ahkam. Amesema la ikraha fi din.